Nilikuwa home kama for like 1.5 weeks without going anywhere. So zile content zenye nilikuwa na post ni content zilikuwa zimeshutiwa earlier. Alafu after elections tukaingia Mombasa. Alafu sasa tukarudi, so tuko around.
Okay.
Wow.
Wow, acha tu congratulate pia pale tuliona mmeturevealia na Felicity. By the way, we are happy for you guys and mafans pia wangetaka kujua how prepared are you to expect nini now that tunakuja tunaongeza familia sasa, si Pluto na Felicity, tunaenda kuwa familia inaenda kuongezeka.
Thank you. Hiyo acha tuachie Mungu. Hiyo ni mambo ya Mungu.
Ehe.
Sitaki kuongelelea kuhusu vitu zitatendeka kesho ama kesho kutwa. Hizo for now tuachie Mungu.
Okay.
It is our first pregnancy, ama our first pregnancy with her, and it's not like we've been with her through such a similar journey before. So being the first one, we are praying that each and every step we make, that is a step that is well thought of and well prayed for.
Okay. And so many people look up to you. Pluto ni one of the best mtu mwenye you are young, umejijenga, successful. Yani maybe you show us your way. Nitumie tu term, show us your way. What do you do yenye labda watu wengine hawafanyi because you growing so well? Tukiangalia pale content creation in business and everything you're doing so well. Maybe you tell us what you do apart from maybe yenye watu wengine wanafanya ama sisi hatufanyi.
I wouldn't say that I'm doing something that other people are not doing, eh? But it'd be wrong if I put it that way. Mi ile kitu naweza sema ni kujituma tu. Vijana wajitume. Vijana wajitume.
Yeah. Pia kuna hii show watu walikuwa wanasema ya kwamba baada ya election walikuwa wanaongoja election ishe kisha uweze kutoa ile content mpya pale, na bado wanaongoja sana. Labda utuambie unafikiriaje kutokana na hayo ama ya, aha, masaa
Mambo ni mengi, muda ndio mchache.
aha, labda aha,
Watu wangoje. Sijui mbona, unajua nyinyi actually bloggers ndo wanaharakishanga vitu, sio fans wana, acha kusema fans, sema wewe.
Hapana, okay.
Sio, unajua bro, acha kusema wale, sema wewe.
Ah,
Juu wangekuwa wanaharakisha, mimi ningekuwa nimeona wanaharakisha.
aha, ah.
It's good to put terms clear.
So tuendelee kuongojea. Aha.
Tukibaki pale kwa politics, after presidential results zimetoka, tuliona kusherekea sana pale after Ruto ametangazwa kuwa president.
Uliona wapi?
Eh? Kuna ka clip niliona TikTok, ka video kengine niliona TikTok.
Uliona wapi? Niko wapi saa hizi?
Kulikuwa na rende yako pale.
Whoever won the election, eh? Mi nasema kitu moja, provided it does not affect our businesses, it does not affect us economically. Your president might not be my president, or my president, my choice might not be yours, eh? But we remain one Kenya, one people, one tribe, that is the Kenyan tribe. Na ile kitu naweza sema ni tuendelee na amani, kwa sababu we have life to push, unaona? Kuna vitu mingi za kufanya. So I wouldn't dwell so much on politics right now. Najua sometimes as you grow old, pia interest na alternatives pia huwa zina change kidogo. You realize that you have no time to fight for some things. Okay, a man is born as a political man, but we cannot say that our politicians are limited or the system is not running good. As we blame each and everything to such factors, for me, I believe that each and every individual is born with some certain degree of suffering. That hakuna mahali kuna kuanga ati kila kitu iko success. Unaona? Wewe ukiexpect hivi mambo inaenda hivi. Mungu anajua kutubalance sisi wote. Unaweza kuwa uko na pesa, mapenzi na kuonga chenga. Mapenzi kama iko sawa, pesa inakuchapa chenga, unaona? So ile kitu naweza sema ni kwamba for now let us focus on one thing, building the country, and that's it. Not kusema ati ulikuwa na support huyu ama ulikuwa na support huyu. Elections zimeisha, Tunangoja hizo vitu za Supreme, whether ziende through, zisiende through, we remain as one Kenya.
Yeah.
Ah.
Kuna swali hapa hivi. Ya, mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. So swali yangu ni, naona pale nyuma kuna ma t-shirt ambazo zimeandikwa The Pluto Show. So is there anything new we are expecting?
No, nothing new. Is there anything new with the Pluto Show? I think sisi wote tunaijua, it's just branding.
Merchandise.
Najua rebranding, trying to change taste each and every time, eh. Kwa inaongezea radha kidogo.
Kuna extra zenye sisi tunaweza pata content creators.
Saizi hakuna stress.
Wow, Pluto, tukimalizia labda upatie, we know Felicity atawatch hizi video, just give her a message.
Yeah.
Yeah.
Ama kabla amalizie, naona kuna msanii ako hapo hivi. Peter Peace. Peter Peace, hebu tuambie kitu.
Ah, niko fiti.
Aha.
Yeah.
Unajua watu wengi walikuwa wanaongoja pia wakati wa birthday wa Pluto kwa sababu ile ngoma ilikuwa ya happy birthday iweze kutolewa hiyo siku.
Eh, eh.
Labda utuambie. Aha.
Watu wa gani? Unajua, acha nikwambie, this is Mundia TV, si ndio?
Pluto kuna fans more than yeah.
Unajua ukiuliza swali na kama hatujaiona pale pengine, sema wewe.
Aha. Aha.